Basi asanteni sana wababe wa kivita na historia ya dunia. Basi asanteni sana wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Asante sana basi ndugu yangu Shwaboy Mnyama basi kutoka Dar es Salaam. Asante sana basi Shwaboy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana Jackson Balagi, Samson Elias Andrea, basi na wote basi ambao wanaendelea basi kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha yale ambayo ni ya kuungaunga, kwa sababu 94% ya hii dunia basi watu ni wajinga. 94% ya hii dunia watu ni wajinga, na katika wajinga hao huenda na mimi pia nimo katika kundi hilo la 94% ambao ni wajinga, ambao hawajui nini kinachoendelea huko ulimwenguni, ambao hawa wanaishi basi kwa kudra za Mwenyezi Mungu, au wanaishi tu ili mradi pasipo kujua kwa nini wapo hapa duniani. Yuko rafiki yangu mmoja aliwahi kuandika kitabu ambacho kinasema ya kwamba nimekuja kufanya nini hapa duniani. Nimekuja kufanya nini basi hapa duniani. 1% tu ya hii dunia ndo wale watu ambao wanaendesha hii dunia. 1% ndo wale ambao wamejitenga na wajinga, ambapo wao wamejitanabaisha kama ni watu wenye fikra pevu. Hawa ndo wana mageuzi, hawa ndo wana mabadiliko, hawa ndo wanaopanga nini kifanyike, hawa ndo wanasababisha dunia iwe hivi ilivyo leo, ambao hawa ni 1% peke yake. Na 5% tu basi ni wale ambao kwa asilimia kubwa wametafuta maarifa, wamejitafuta huku na kule, wakafukunyua huku na kule fukunyuku, na mwisho wa siku basi wakafahamu basi ajenda mbalimbali zilizofichwa, wakafahamu siri mbalimbali zilizofichwa, wakafahamu angalau basi kiasi fulani kwamba dunia inaenda wapi, dunia inaelekea wapi, dunia inafanywaje. Hawa 5% ndo asilimia kubwa wako bize sana. Hawa 5% wako bize sana kuwaamsha wala 94% ambao ni wajinga wamelala, ambao hawajui nini kinachoendelea, ambao wamefunikwa na wamefichwa vitu vingi sana, yaani wamefichwa, hawajui maskini ya Mungu dunia inaendaje endaje, hawajui chochote. Hawa 5% wanatumia nguvu kubwa sana kuwaamsha wale ambao waliolala. Lakini swala la kuelewa ni mchakato, na swala la kujifunza ni mchakato, na kuelewa jambo mimi naamini ya kwamba basi ni maamuzi ya mtu. Tupo sisi basi kama tupo, lakini tulikuwepo uko tokako, tunasema ni amani, amani basi kama mbinguni, na amani hiyo iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Kwa kuwa wameamua kumalizana, kwa kuwa wameamua kukubaliana, kuto kukubaliana katika ya kwao, wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Na mimi nasema Mpoki Buya Kabinda Mwandagasa acha manyang'ao, basi waendelee kumalizana, kwa sababu wameamua wao kwa wao basi kumalizana. Kubwa kuliko ni uchaguzi mkuu basi huko nchini Marekani. Kubwa kuliko ni uchaguzi mkuu basi huko nchini Marekani, ambapo bwenyenye namzungumzia mtoto wa Fred Trump ama Donald Trump bado yupo anapambania kukamilisha malengo yake. Trump anapambana inavyowezekana, anapambana kwa mbinu yoyote ile, anapambana vibaya vibaya, yani vibaya mno, ili kuhakikisha kwamba basi anaweza basi kuyafikia malengo yake, ili basi kuonyesha kwamba anaweza basi kuisaidia dunia ambayo imekwama katika mambo mengi, imekwama katika upuzi mwingi. Dunia imekwama, dunia hii imekwama vibaya mno. Wachache ndio wanaofaidi, lakini wajinga walio wengi ambao ni 94% wanaishi maisha magumu ya kuteseka na kusaga na meno. Lakini Trump kama Trump amekuja basi kwa ajili ya kuweza basi kuleta mabadiliko, kuleta mapinduzi. Sasa nchini Marekani uchaguzi mkuu unafanyika Novemba 5, Novemba 5 uchaguzi mkuu unafanyika. Lakini mpaka hivi ninavyozungumza, katika majimbo yale makubwa zaidi, majimbo yenye watu wengi zaidi, majimbo ambayo ndio yanaamua nani rais wa Marekani, majimbo ambayo yanaamua nani awe rais wa Marekani. Unajua wenzetu wako tofauti kidogo na sisi huku. Unajua sisi huku wenyewe mkishapiga kura habari imeisha. Mkishapiga kura kule Marekani uchaguliwi kizembezembe. Kule Marekani ukisikia Marekani ndio taifa la kidemokrasia. Ukisikia Marekani ndio taifa la kidemokrasia dunia, ndio kiranja wa demokrasia duniani. Kubali usipinge.
Kubali kwa sababu yule ndio yeye kule. Demokrasia ya Marekani tukileta hapa hakuna tunachoweza kufanya. Tutakuwa tunachinjana kama kuku. Tukichukua mfumo ule wa Marekani tukaleta hapa Afrika kwamba tufuate yani vile ambavyo Marekani wanavyofanya chaguzi zao, vile ambavyo Marekani wanavyochagua viongozi wao, tunasema tulete ule utaratibu hapa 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 Afrika. Watu watachinjana hapa, watu watamalizana hapa. Hivi wenyewe tu, maana demokrasia ambayo Afrika tunayo ni copy. The real democracy is in America. The real democracy is in Europe. The real democracy is not found in Africa. Hapa Afrika, hii demokrasia ya Afrika ambayo tunaimba nayo, oh demokrasia, oh si chama cha nini, hii demokrasia ambayo tunaimba nayo hapa, huu ni uchafu. Hii ni copy. The real democracy is in America. Hii ya huku kwetu ni uchafu, ni copy. Hii demokrasia ya huku kwetu ipo kwa ajili ya kuandaa na kuwatengeneza vibaraka. Demokrasia ya kabisa kamili iko nchini Marekani. Hii hapa kwetu ni kwa ajili, ni demokrasia ambayo tumeletewa na wazungu ili kuweza kuandaa vibaraka ambao watakuwa maalumu kwa ajili ya kuwatumikia mabwana zao. This is not democracy. Afrika ni uchafu. Afrika ni uchafu. Bwana mmoja aliwahi kuzungumza akasema kwamba ni Patrice Otieno Lumumba, mwanasheria huyu kutoka nchini Kenya, ndio aliwahi kuzungumza akasema kwamba there is no general election in Africa. What is done in Africa is selection. Yani Africa, yani kuna selection alafu kuna election. Sasa Afrika hakuna election. Afrika kuna selection. Sasa Marekani majimbo Trump mpaka sasa hivi ninavyozungumza, hivi ninavyozungumza, unajua kuna ambao hawampendi Trump. Oh, Trump akiingia vitani bwana anapenda vita. Oh, Trump mkorofi. Oh, Trump mbabe. Oh, Trump hivi na hivi hafai. Oh, Trump ni mkali sana. Oh, Trump hivi na hivi. Trump ndio kiongozi, nakwambia mimi. Trump ndio kiongozi ambaye akija sasa hivi, Trump akishinda uchaguzi mkuu nchini Marekani, akiweza Trump kupita, Trump ndio kiongozi, vita vitapungua, uchumi utakuwa thabiti. Vurugu vurugu hizi, upuuzi upuuzi huu, vita vya kijinga, si Sudani, si Kongo, si wapi, vya ovyo ovyo, uchumi wa wale umepanda umeshuka, mambo ya kishenzi shenzi yatapungua, ushoga utapungua, mambo si ya kubadilisha jinsia, si kutoa mimba, si upuuzi gani utapungua. Trump akiingia madarakani, Trump hapendi vita. Trump ni mtu wa amani. Trump yeye anakuambia MAGA, Make America Great Again. Maana ni kwamba Trump anathamini zaidi Marekani kuliko upuuzi, kuliko yani Trump yeye ni Marekani kwanza, nyie wengine baadaye. Trump hahangaiki na shida zenu. Trump hahangaiki na shida zenu. Trump anawaachia nyie ili mpate akili ya kuweza kutatua changamoto zenu. Yaani Trump anawapa changamoto ili msimame, ili muamke, ili muweze kutatua changamoto zenu. Wengi mmekaa hapo mnaamini oh Trump akiwa, wengi mnaogopa, so ila Trump ni mtu wa amani sana. Trump hapendi vita. Republican sio watu wa vita. Republican always sio watu wa vita. Republican wao ni Marekani kwanza, nyie wengine baadaye. Ila Trump ana msimamo mkali dhidi ya Irani. Trump ana msimamo mkali dhidi ya Irani. Mfahamu tu kwamba Trump akiingia madarakani, Irani hana bahati. Hicho mkifahamu kabisa. Hicho mkifahamu kabisa. Huo unampenda, unaipenda, unampenda Trump, umpendi. Lakini akiingia madarakani Trump, akifanikiwa kuingia madarakani Trump, fahamu tu kwamba Irani hana bahati. Simaanishi kwamba Trump ataipiga Irani. Haa. Simaanishi kwamba Trump ataipiga Irani. Haa. Trump ana akili kubwa. Trump yuko vizuri. Trump anajiweza. Trump anaweza akamwadhibu adui yake pasipo kuingia naye vitani. Trump anaweza akamwadhibu adui yake pasipo kuingia naye vitani. Wewe Marekani anatumia mapesa, mabilioni ya mapesa kufadhili vita. Utawala huu wa kina Harris Kamala, utawala huu wa kina Joseph Biden, wanatumia mabilioni ya pesa, mabilioni ya pesa. Pesa za walipa kodi nchini Marekani ndio zinazotumika kufadhili vita Mashariki ya Kati, ndio zinatumika kufadhili vita nchini Urusi. Trump ana akili nyingi. Trump ili aweze kupambana na adui yake, sio lazima aingilie vitani. Kuna mbinu nyingi. Niwaambie tu ukweli huu. Trump akiingia madarakani, Trump akiingia madarakani, Irani hana bahati. Hana bahati Irani. Hana bahati Irani. Kama kuna kiongozi ambaye hachekicheki, Trump, sababu kumbuka hapa katikati hapa tuhuma zimeibuka kwamba Irani amekuwa akituma watu mbalimbali ili kuweza kumua Trump. Kipindi cha Trump ndo Trump ndo aliyemuondoa, ndo aliyemuua Kasim Suleiman. Trump ndo aliyemuua Kasim Suleiman, ni Trump. Trump na Irani, yaani Trump na Irani, Trump tunajua hapendi vita, lakini kwenye swala la Irani Trump hata kidogo hawezi kuwaelewa wa Irani hata kidogo. Sasa Trump anaongoza, Trump anaongoza katika majimbo yanaitwa swing state. Kwenye swing state Trump ndo anaongoza huko nchini Marekani. Mpaka sasa anaongoza kwenye swing state. Tuna siku kama 5 tu kama sio 7 kuelekea uchaguzi mkuu. Siku kama 5 hivi 6 kuelekea uchaguzi mkuu nchini Marekani, na Trump mpaka hivi anaongoza. Nasema hivi, muombeeni Trump ashinde. Muombeeni Trump ashinde, sababu Trump anapenda amani, Trump hapendi vita. Dunia inayumba hii, uchumi umeyumba, maadili yameyumba, ushoga nje nje, ugaidi nje nje, vita nje nje, vurugu nje nje, watu wanafanya, watu wanaishi wanavyotaka wao. Trump akiingia madarakani mtapata akili ya kuishi vizuri. Trump akiingia madarakani mtapata akili ya kuishi vizuri. Lakini kama Kamala ataendelea kuwa madarakani, maana ni kwamba tegemeeni vita zaidi, tegemeeni mabomu zaidi, tegemeeni vurugu zaidi, tegemeeni uchumi kuyumba zaidi, tegemeeni ushoga zaidi, tegemeeni mambo ya hovyo zaidi, kama tu Kamala ataendelea kuwa madarakani. Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Trump mpaka sasa anaongoza kwenye swing states, kwenye majimbo yale makubwa ambayo ndo yanaamua nani awe rais wa Marekani. Marekani kuna majimbo makubwa kama 10 hivi ndio yanayoamua nani awe rais wa Marekani. Na hivi ninavyozungumza ni kwamba Trump anaongoza kwa kura za maoni. Trump anaongoza huko nchini Marekani, na naomba mimi nikusomee tu hapo uone mwenyewe ni majimbo gani ambayo yanaamua mara nyingi. Na kama hali itakuwa hivi, kama hali itaendelea kuwa hivi, maana ni kwamba hali itakuwa ni mbaya sana kwa Kamala Harris, itakuwa ni mbaya sana. Kwa mpaka inaozungumza ni kwamba Trump ndo anayeongoza basi kwa majimbo yanaitwa swing state huko nchini Marekani. Naomba mimi pia nipate nafasi ya kuweza basi kusomea ni majimbo gani ambayo Trump anaongoza mpaka sasa. Majimbo 4 mpaka 5 mpaka 10 ndio wanayoamua nani awe rais wa Marekani. Jimbo la kwanza ni jimbo la Nevada, jimbo la pili jimbo la Michigan. Jimbo la pili ni Michigan, na majimbo mengine nikusomea hapa. Jimbo lingine ni jimbo la Pennsylvania. Pennsylvania Trump anaongoza kwa asilimia 62. Pennsylvania Trump anaongoza kwa asilimia 62 na Harris Kamala anaongoza kwa asilimia 38. Na kama hiyo haitoshi, fahamu kwamba jimbo la Georgia Trump anaongoza kwa asilimia 74, Kamala akiongoza kwa asilimia 26. Jimbo la Wisconsin Trump anaongoza kwa asilimia 59, Kamala akiongoza kwa asilimia basi 41. Jimbo la Nevada Trump anaongoza kwa asilimia 67, Kamala akiongoza kwa asilimia 33. Jimbo la Michigan Trump anaongoza kwa asilimia 54, basi Kamala akiongoza kwa asilimia 46. Kwa hiyo majimbo ni mengi, lakini kwa ufupi ni hayo. Na jimbo la Arizona Trump anaongoza kwa asilimia 74, Kamala anaongoza kwa asilimia 26. Jimbo la North Carolina Trump anaongoza kwa asilimia 74, Kamala akiongoza kwa asilimia 26. Bado mambo ni magumu, lakini fahamu tu kwamba huo ndio uchaguzi mkuu nchini Marekani, lakini wengi wana hofu kwamba Trump akiingia madarakani itakuwaje. Trump anaingia madarakani ili kuleta mageuzi. Watu mmekuwa mkiishi kwa mazoea, mmekuwa mkiishi mnavyotaka nyinyi, mmekuwa mkiishi bila hofu, uhuni, utapeli, rushwa, vita, vurugu, Ushoga na ushenzi mbalimbali. Sasa Trump yuko pale kwa ajili basi ya kuja kuleta mabadiliko, mageuzi makubwa. Trump hanaga mbambamba, Trump hana cha wewe ni nani, Trump yeye ni gonga nyundo twende mbele. Trump ni mama mabadiliko. Kwa mtu pekee ambaye mtaka mumpigie kura na mumuombee sana ashinde ni Trump, ili dunia iweze kurudi.